Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate, yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
EDGAR ALLAN POE tangia alipokuwa mtoto mchanga kabisa ameishi na watu baki tu ambao walijitoa kumlea hadi alipokuwa mtu mzima. Edgar Allan alipozaliwa, baba yake aliamua kuikimbia familia kukwepa jukumu la kulea. Akamuacha Edgar akiwa na umri wa mwaka mmoja tu. Kutokana na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, basi mama yake Edgar alipatwa na uchungu wa kutorokwa na mume wake. Mama yake Edgar alikuwa anatarajia ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mume wake ili wapate kumlea Edgar katika malezi bora. Unajua, duniani hapa hakuna kazi ngumu kuishinda kazi ya uzazi. Ni rahisi sana kuwa baba au kuwa mama, lakini yataka moyo sana kuwa mzazi. Hivyo Edgar akawa yatima kipindi cha miaka miwili tu tangu alipozaliwa, kwa sababu ya mawazo mwaka mmoja tu baada ya kutorokwa na mume wake. Edgar akawa hajielewi wala hajui nini kinaendelea. Basi wakatokea watu wa familia moja wakamchukua na kwenda kumlea jijini Richmond. Kawaida ya Marekani katika sheria za mambo ya uzazi, mtu unaweza ukaruhusiwa kumwasili mtoto pale ambapo hana wa kumlea au wazazi wake walimtenga, lakini ambao walitokea kumlea wala hawakumuasili, bali walimlea kwa kadiri ya uwezo wao. Walimpa chochote kile ambacho alikihitaji endapo kipo ndani ya uwezo wao. Edgar akakua. Katika ujana wake alipata rafiki mwema sana, ni Bwana Abraham Lincoln. Walishibana kweli kweli katika urafiki wao. Abraham na Edgar wakaishi kama ndugu. Abraham akilia, Edgar na yeye analia. Abraham akifurahi, Edgar na yeye anafurahi. Yaani huu ni uwiano wa moja kwa moja. Abraham akikosa sabuni, basi Edgar anampa kama anayo, na kama hana wanavumilia tu, maisha yanaendelea. Edgar alikuwa ni mtu wa kawaida tu licha ya kuwa na pesa ndefu za urithi alizoachiwa na mjomba wake. Ni kiashiria cha dola 750,000 hivi, ambazo ni sawa na dola milioni 17 za sasa, na pia akaachiwa ardhi kubwa ya kutosha. Basi siku moja aliamua kujiandikisha ili apate nafasi ya kwenda jeshini. Kwa kisomo kidogo alichokuwa nacho Edgar kilitosha kwake kujua lipi ni jema na lipi siyo jema. Sasa wakati wa usaili wa kujiunga na jeshi, Edgar Allan alikosa nafasi. Kwanza alitumia jina bandia, na pili palitokea mvutano mkubwa kati ya Edgar na wale waliomlea. Walimweleza kuwa hataweza kuwa mwanajeshi. Ndipo Edgar alipoamua kutumia jina bandia. Unaona jinsi gani watu wengine wanaokusaidia wanaweza kukurudisha nyuma wakati mwingine. Kwa sababu hiyo Edgar aliamua kutengana nao na kujihangaikia maisha yake mwenyewe. Basi huko jeshini akakosa nafasi kutokana na ule mvutano. Jamaa walivujisha siri ya kuwa jina hilo ni bandia. Ni baada ya kumwona Edgar akiwa kundini, lakini jina la Edgar Allan halijasikika. Basi mvutano ukakolea na ndipo siri ikavuja. Hatimaye Edgar akakosa nafasi ya kwenda jeshini. Kutokana na jambo hilo, akili ya Edgar ilivurugika sana. Basi Abraham Lincoln akawa ndiyo mshauri wake kwamba atulize kichwa vizuri tu, kwani anaweza kufanya kitu kingine, sio lazima kuwa mwanajeshi. Kwa kuwa Edgar alimuamini vizuri sana Abraham Lincoln, basi akashika ushauri wa rafiki yake mpendwa. Ndipo Edgar akazamia kwenye uandishi wa vitabu. Alianzia na hadithi fupi tu, kisha akawa ni mwandishi mahiri hasa katika ukosoaji wa mambo mengi ya kijamii. Edgar aliandika vitabu vingi sana vya mada mbalimbali za kijamii. Ni mwandishi ambaye hajulikani sana, lakini kazi zake zinafikiriwa kuwa zilifungua milango ya kukua kwa fasihi huko Marekani. Moja kati ya kazi zake zilizosalia imeuzwa mwaka 2009 kwa dola 662,500, yaani kitabu kimoja tu kimeuzwa kwa bei hiyo. Hadithi ya maisha ya Edgar Allan Poe ni ndefu sana na imepitia mengi kwa hakika. Sehemu kubwa ya maisha yake imekuwa ni kupambana tu. Edgar alianza uandishi wake kwa kutoa nakala 50 tu za vitabu. Vilisota kwa muda mrefu, lakini hakukata tamaa. Miaka kadhaa baadaye akawa anachapisha vitabu hadi 3,000 hivi na vikawa vinakwisha vyote, ingawa sio kwa haraka. Urithi wa ardhi ya kutosha na fedha za kutosha haukuwa kitu kwake, kwani aliishi kwa mapambano tu ya maisha. Edgar Allan Poe ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo kabisa wa chuo kikuu cha Virginia. Chuoni hapo alisomea taaluma ya lugha ya kale. Miaka mingi baadaye rafiki yake kipenzi akawa rais wa Marekani. Edgar mara nyingi wakati anajitokeza alikuwa yupo rafu rafu tu, lakini akili yake ilikuwa ni njema sana. Muonekano wake wa nje uliwafanya watu wengi wasivutiwe na kazi zake, wakidhani kuwa ameandika mambo ya kijinga tu kama ulivyo muonekano wake wa nje. Edgar hakujali hilo. Miaka mingi baadaye wakaelewa kuwa Edgar alijaliwa kipawa cha uandishi. Hivyo bidii ni muhimu sana. Leo Edgar Allan anafikiriwa kuwa ni mtu aliyefungua milango zaidi katika fasihi nchini Marekani. Alama yake aliyoiacha imekuwa ni muhimu nchini humo. Sasa Edgar anaenziwa kwa namna mbalimbali nchini humo. Basi na sisi tukipende Kiswahili chetu daima bila kuathiri mahitaji ya lugha nyingine yeyote ile. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.